Awe mwalimu Mashumbe bana, harakisha mwalimu, unachelewa kanisani. Mwalimu. Wajivutavuta mwalimu. Mwalimu.
Asifiwe Yesu asifiwe.
Mwalimu.
Waumini wameenda chelewa wote.
Wamepita dada Grace, dada Masia.
Nilikuwa nimewapigia rununu na washiki, nilikuwa nanyapia nyapia tu kidogo.
Umechelewa kulikuwa? Wewe ulikuwa unakula uporo wewe. Ulikuwa unanyapia tu. Kwa hivyo nilikuwa nataka tuchukue daladala hata kama ni shilingi 50 hapo tuende.
Daladala hapana, tungefanya hivi, tumbape tumbape tumbape.
Tumbape. Ongoza. Mwalimu.
Aha,
Umeona neno la leo vile imekuwa tamu.
misa leo imenishika mimi, imeniguza vizuri sana, imeniguza vizuri kwa Wagalatia 5:9.
Imeniguza mtima. Imeniguza vizuri. Kitabu kigani? Wagalatia.
Wagalatia 5:9 inasema chachu hata liwe ndogo huchachisha donge lote la ugali.
Chachu.
Umeona chachu huchachisha donge lote la ugali, ndio maana likaniguza.
La ugali. Mimi nilidata hicho kitabu cha Walawi 19:28.
Walawi.
Na ikasema kwamba inazungumzia watu ambao wameweka miili na michongo kwenye miili yao.
Oh, mambo wanajaribu kutatua.
Ndio hao sasa.
Aha.
Unapata kwa mfano mtu amechora kelbu ama amechora nini? Tembo.
Tembo.
Yeah.
Tembo mgongoni, mzinga mgongoni.
Mwalimu. Nakwambia.
Ah, nani huyo anaweka tembo mgongoni? Nishajua nani huyo. Usiseme.
Mwalimu.
Usiseme hiyo.
Alafu unapata mwingine unashangaa kwa nini haufanikiwi vile inafaa. Ha? Wewe ni kaka umeweka sungura unashindwa kwenda Tanzania kufanya hata kolabo, maana wameogopa simba.
Kwa nini? Ah, umeanza kwa malenga hivi?
Ama wameogopa chui.
Mimi kanisa muula huu umenipeleka kwapu kwapu, nikaamua acha nikuja nirushe misa zangu na malalamishi yangu kwa Yehova.
Nilisikia pale ulikuwa umesali, umepiga magoti, umenyenyekea.
Hivi wewe unarekodi maombi ya watu, wewe ni sonko, wewe mwenyenye?
Nilisikia malalamishi yako ukimwambia pale Rabuka ya kwamba akupunguze hasira, akamwambia pia utapunguza masengenyo. Lakini jambo ambalo lilighadhabisha, karibu ni kuamshe ikawa unasali. Kwa nini hukutaja uraibu wa pombe?
Unajua uraibu wa pombe, watu wengi wanajaribu kuni uraibu wa pombe, hebu sema uraibu.
Ati nini? Uraibu.
Umesikia ile neno likiwa la huzuni?
La, la,
Ni la huzuni? Na kwa nini unataka likuwe la shida kwangu?
uraibu.
Uraibu ni uraibu. Uraibu wangu nitaukata, nitaupatia muda kidogo.
So kwa hivyo unasema tukupatie hadi jioni.
Ah, jioni la. La la la.
Kesho utakuwa ushawacha.
Ah, ngo.
Kesho kutwa.
Ah, hapana.
Mwalimu, mtondo.
Abadan katan.
Mtondogo. Mwalimu.
Hii nataka muda wa karne.
Karne.
Karne, nipe karne.
Mimi naona tukiendelea na karne, naona ukifikisha muongo mmoja.
Mwongo pia kusema ukweli utakuwa ukweli.
Mungu utakuwa kweli.
Utakuwa umenisaidia.
Mwalimu.
Aha. Wewe malalamishi yako nimesikia ukijaribu kusema urudishe usherati chini.
Usharati tunasema ni muda, ni muda, muda.
Utakuangusha, utakuangusha. Ni muda?
Kwa mfano, naweza sema naweza punguza vienyeji. Vienyeji sasa kwa sasa hawana mamlaka katika moyo wangu.
Unajua nakujua vizuri, unaweza kuwa umetoa vienyeji ukaongeza Wahindi.
Waende wawili tu.
Unaona?
Wawili tu lakini nawakemea.
Lakini uchunge, uchunge mambo ya Wahindi yanakuanga magumu. Mambo ya kina Smith magumu kabisa. Mimi nataka najua chakula cha roho akishibishi. Nataka niingie hapa nikule chapati dondo, alafu nione. Sasa mambo yangu ni kudondosha dondosha tu huku na huku.
So kwa hivyo leo utanidondosha?
Naweza kudondosha ukitaka.
Anadondosha?
Nitakudondosha?
Basi nidondoshe mimi.
Ngoja nikudondoshe.
Mie ni nani?
Ngoja nikudondoshe basi.
Mie ni nani?
2 2 3.
Ala, mwalimu. Napata harafa zaingia hapa.
Mihela.
Ala.
Mihela.
Ala, swadakta. Ala.
Mimi imetoka wapi hii?
Mwalimu, wakumbuka uliwekeza? Maana ukiwekeza nilikuwa nimekujumuisha huko kwenye system.
Niliwekeza, nakumbuka.
So kwa hivyo nikapata shilingi 100.
Unasema hii ni pesa yangu hii.
Mwalimu, ukijumuisha tu mtu ambaye hapa akishaekeza tu hivi. Kwenye Odibet. Mwalimu. Unapata umepewa nini? Shilingi 100.
Muongezeo yako shilingi 100.
Ndio sasa.
Hizi uko na bonus yangu.
Kwa hivyo hizo ni ujumbe ngapi vimeingia?
3.
Ujumbe 3. Ukijumuisha na yako jumla
400 taslimu. Tunakula biriani.
Leo nakula biriani.
Mama, tuwekee biriani hapo sasa.
Biriani na avocado.